Ebana, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Karibu tena katika ulimwengu wa burudani, elimu na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa leo bwana, weekend imeanza kwa moto sana. Weekend imekuwa na amsha amsha kubwa kupita kawaida. Mambo ni mengi sana ndani ya weekend hii, lakini kubwa kuliko yote ni juu ya mwigizaji na mwanasanaa mkongwe nchini Tanzania ambaye ni kioo cha wanadada wengi sana wanamtazama, Monalisa. Ameingia katika vita kubwa na Wasafi Media, miongoni mwa television na media kubwa ambayo inarusha matangazo yake nchini Tanzania. Kawavamia juu ya interview ambayo ameifanya na mwanaye aitwaye Sonia. Kibaya zaidi alichokilalamikia ni wao kusababisha Sonia apokelewe kiutofauti na jamii kwa swala la vyuo. Unajua saizi ni kipindi ambacho watoto ambao wamehitimu kidato cha sita wanajiandaa na wameomba vyuo mbalimbali, wanajiandaa kuripoti chuo na tayari elimu ya juu walishatoa majina ya watu ambao wanatakiwa kujiunga na elimu hiyo, yani vyuo vikuu. Sasa Monalisa ameumizwa vibaya sana na mapokeo ya watu juu ya interview ambayo mwanae Sonia ameifanya na kituo cha Wasafi. Yeye ameandika hivi, naomba kumnukuu: kama mzazi nimeumizwa na mapokeo ya watu baada ya kukitazama kipande kifupi na si interview nzima. Lakini kikubwa kilichoniumiza ni Wasafi kukazia kwenye caption yao kwamba hakuna chuo chochote anachokifahamu Bongo. Lakini wameacha kabisa kwamba amevitaja vyuo anavyovifahamu vikiwemo UDSM na IFM ambavyo yeye alikuwa anavitazamia kusoma, maana anasoma masomo ya biashara. Hapa anajaribu kuwaeleza watu kwamba ameumizwa na namna Wasafi alivyokazia kwenye caption yao, yani maandishi kwamba Sonia hakuna chuo chochote Tanzania anachokifahamu. Lakini ameendelea na kusema, pengine ni kosa langu mimi kama mzazi kumruhusu kwenda kufanya interview hii kwa mara ya kwanza bila mimi kuwepo pembeni yake. Nilifanya hivyo nikiamini kwamba Wasafi ni media inayokuza vipaji vya vijana, na kwa jinsi wanavyonisumbua kutaka kumhoji, nikaamini moja kwa moja haitokuwa na ubaya wowote. Sasa hapa pia Monalisa anakuja kutusanua ama kutupa habari kwamba kumbe Wasafi wao ndio wameomba interview na Sonia kwa muda mrefu. Wametazama interview mbalimbali alizozifanya na baadhi ya media, nao wameomba kufanya naye mahojiano kwa muda mrefu. Nitakupa vizuri kumfahamu Sonia ni nani hapo baadaye, lakini ngoja kwanza tupite na ujumbe aliyokuwa anaendelea kuuachia Monalisa. Anasema badala yake wamechukua kipande kidogo tu na kukizusha na kukizungusha mitandaoni, na hata baada ya kuona matusi ya kutosha jana, bado wakaendelea kukirudia kukiposti tena na leo. Sawa, pengine ndiyo namna yao ya kupata engagement ya watu, lakini mmewaza kwamba huyo bado ni binti mdogo na ni mgeni wa kuzungumza na media? Hata mimi kama mzazi, baada ya kukiona kipande hicho kifupi, nilimsema sana Sonia. Nikasema wacha niitazame interview yote. Kiukweli nilishusha hasira, kwani haikuwa mbaya kama promo ilivyoruka. Kosa la Sonia lilikuwa kuwa muwazi na mkweli kwenye interview ile. Yes, kama mzazi single mama, ninataka mtoto wangu afanikiwe na nina hofu kubwa asiharibikiwe kabla hajamaliza masomo yake ya chuo kikuu. Na ndiyo maana nikamwahidi kwa gharama yoyote ile nitajitahidi asisome Tanzania. Sio kwa sababu vyuo vya hapa havina uwezo kama watu wanavyosema. Vina uwezo tena mkubwa sana, lakini kwa sababu zifuatazo. Utagundua ni gazeti kubwa sana ambalo Ameendelea kulishusha hapa mwanadada Monalisa, mwanamama huyu ambaye hivi karibuni pia alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Inaonyesha ni kwa namna gani ameandika ujumbe ambao una hisia za kupita kawaida, majonzi ya hali ya juu, kusikitishwa kwake na vyombo vya habari ambavyo tunavitegemea kuwa ni chanzo kikubwa sana cha habari hapa nchini. Amesema si kwamba vyuo vya hapa nyumbani havina uwezo na hajaweza kuvisema kwamba havina uwezo, ila anampeleka Sonia kwenda kusoma nje kwa sababu kuu mbili ambazo yeye ameziainisha hapa. Sababu ya kwanza amesema, moja, Sonia ni mtoto wa mama ambaye ni maarufu. Mambo mengi sana yanamzunguka kwenye hili. Wewe unaye comment matusi, sidhani kama umeliwaza hili. Yaani hapa akimaanisha kwamba anamuepusha Tanzania kwa sababu sehemu ya nchi hii mama yake tayari ana jina, hivyo anazungukwa na umaarufu. Ni rahisi zaidi kuwa attacked na mtu wa aina yoyote kwa muda wowote ule, kwa sababu tayari mama yake ameshakuwa maarufu. Lakini sababu ya pili amesema, kubali au kataa, hili jambo lipo sana tu. Nikiwa kama mzazi niliyekulia jiji hili la Dar es Salaam, najua wababa mnatuharibia mabinti zetu wa chuo. Hata kama mtoto amelelewa vipi, vishawishi hivi vyaweza kuwa vigumu kuviepuka. Na ndiyo maana mimi nikawatafuta Global Education Link Tanzania, ambao ni walezi wa watoto wakiwa nje. Unapata kufahamu kila kitu kuhusu mtoto wako kwenye kiganja chako. Mungu akimjalia kuendelea level za juu zaidi, atakuwa tayari ameshajielewa. Ataendelea na vyuo vya ndani. Hapo tayari atakuwa na maisha yake. Niombe radhi kwa yule ambaye nitakuwa nimekuumiza kwa ujumbe huu. Ni ujumbe ambao of course Monalisa ameuandika kutokana na hisia kubwa sana mara baada ya vipande vingi vikienea vikimuonyesha mtoto wa Monalisa akisema havifahamu vyuo vilivyopo Tanzania. Lakini katika sababu hii ya pili amewataki mafataki, wale watu wazima ambao wanapenda kula mboga changa. Amewataki na kuambia kwamba kiuhalisia hawa ndio wanaowaharibia watoto wazazi walio wengi, na yeye kama mzazi hajajitoa kabisa katika hili. Kaliweka wazi kwamba watu wazima hasa wanaume wanaenda kuwaharibia watoto wao. Hiki ni kilio cha Monalisa kwa Wasafi Media, Wasafi kwa ujumla, pamoja na Tanzania kwa ujumla. Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana, nyingi mno, nyingi mno. Huku wengine, kwa mfano huyu anaitwa FD the MC, yeye akasema ndio ukome kumpeleka mtoto kwenye media zisizokuwa na watangazaji wanaojua nini wanafanya. Ile ni media ya udaku, halafu unategemea iendeleze kipaji tangu lini? Tangu lini wakawa wanaendeleza vipaji? Huyu alifanya hivyo na kuuliza swali. Huku mwingine anaitwa Kuno Frank, yeye anasema tunamtagi Ndalichako na waziri ajira Sonia asome nje na waziri wa ajira Sonia asome nje na kazi afanye huko huko. Ni baadhi ya utani ambao umeendelea hapo, lakini kiuhalisia unakuja kugundua kwamba Monalisa alikuwa sahihi kabisa, na kama mzazi ni lazima umie kwa jambo ambalo limepokelewa katika negativity kubwa sana, wakati wao walikuwa katika positive mindset. Nini maoni yako kama mzazi, kama mlezi, ndugu, jamaa na rafiki ambaye unasomesha, unasoma na ni Mtanzania pia? Acha comment yako hapo chini. Je, yuko sahihi Monalisa na kosa la Wasafi Media ni nini? Au wameonewa? Pia acha comment yako hapo, ni muhimu zaidi. Lakini kukumbushe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification kwa kuigusa alama ya kengele, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.